33 30 mpaka 34. Kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 33 mpaka 34.
Jeremiah 31
Jeremiah 31.
Mstari wa
33 mpaka 34.
inasema, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Alafu
Wala hawatamfundisha kila mtu na jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Sitaikumbuka tena. Hebrews chapter 10 verse 16. Kitabu cha Waebrania 10 16, 10 16.
Waebrania 10:16 inasema, ili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo.
Ndipo anenapo. Hivyo una mawazo ya Mungu katika nia yako. Kwenye tumesoma kwa Yeremia na Waebrania ambaye amenukuu kule kule, manake tuna mawazo ya Mungu katika nia zetu. Tuna mawazo ya Mungu katika nia zetu. Unajua watu wengine wanasema Mungu nipe mawazo yako. Bwana nipe mawazo, haleluya. Tayari tuna mawazo ya Mungu wapi? Watu wa Mungu, Mungu anakaa wapi? Mungu tuongoza daily, si ndio? So tayari ametia mawazo yake wapi? Ndani yetu. Ni wewe. So shida kama uelewe, kama hujui Mungu anavyoongea, shida iko wapi? Kwako, si ndio? So ni anza kuambia Mungu aseme kweli. Ni kujua tayari Mungu ameshaweka mawazo yake ndani yangu, ni mimi kujifunza kuelewa mawazo ya Mungu yaliyo tayari ndani yangu. Haleluya. Maana Mungu ameshakuongoza kutoka gizani, amekuleta kwenye nuru. Hakusimamia pale. Ni mwendelezo. Haleluya. Anaendelesha kukuongoza siku zote. So neno nitasiandika ni neno la Kigiriki, neno lenye anasema nitasiandika ni neno la Kigiriki epigrapho. Epigrapho ni E B ya juu, not B for boy, not B for boy. Ni B, ni E B I G R A B bado ya juu H O. E B I G R A. A yenye nasema ni A, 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 A. Grafo, B H O. Epigrapho, epigrapho, A B, yani E, E B I G R O B H O. Epigrapho. Maana yake, nataka kuone kitu. Neno nitasiandika ni hilo neno epigrapho. Nataka kutolea mfano, uone mfano kwanza. Haleluya. Mfano wa anaposema hili ni agano, anaposema kwenye tulisoma nitasiandika, si ndio? Kwa anasema nitasiandika Yesu, na katika nia zao nitasiandika. So mfano wa hili neno vile linavyotumika, unaandika kitu kwa karatasi, alafu unaandika kwa karatasi mpaka wino na karatasi unakuwa kitu kimoja. Unaandika kitu kwa karatasi wakati, yani unaandika mpaka wino na ile karatasi na kuwa kitu kimoja, zinakuwa ni kitu kimoja. Sasa kutofautisha inakuwa ni ngumu sana sana ukitumia nini, zile kalamu za shule za kitambo, zile ulikuwa unaweka ink ndani, hiyo yenye ulikuwa unaweka ink ndani wakati ilikuwa inanyora sana nini, inatoa sana. Wewe unajua vile ilikuwa inafanya, inatoa sana.
Ule wino kwa wingi, hata kalamu zingine ziko leo. So unaandika kitu kwa karatasi mpaka wino na karatasi zinakuwa ni kitu kimoja. Ndivyo alivyoziandika hizo sheria ndani yetu. Hivyo ndio amesiandika hizo sheria ndani yetu. Yaani usipojua kutofautisha, hautatofautisha baina ya Mungu na mawazo yako, hata na ya shetani. Hautaweza. Maana namna amesiandika unahitaji kuwa study, si ndio? Ni kama ona mfano, wakati tumejifunza juzi, last Sunday tukasema dhamira inahitaji function kwenye kila function, yani function kwa wakati wake mahali panapostahili. Wacha tuseme hivi. Wacha tuseme hivi. Nataka unisikie vizuri. Unatembea, kuna hatari mbele, lakini mwili huja sense, maanake hujaona, nafsi huja sense, si ndio? So ni nini kinafaa kitokee pale? Roho, si ndio? Sasa hapo roho ndio huwa kunatokea neno la hekima, neno la maarifa. Haleluya. Yaani kitu ambacho hujui. Ni kama Yesu na yule mama Msamaria pale. Ujue Yesu angejua tu, si ndio? Angejua tu mpaka alipotumia neno la maarifa. So Yesu aliingia kwenye neno la maarifa akatambua kwamba unajua uko na waume wangapi. So akaanza kumwambia exactly mambo ambayo yana happen kwenye maisha yake. So kuna wakati mwili huoni kitu, kuna wakati nafsi imekwama. So utategemea nini? Roho. Haleluya. Utategemea roho. Lakini kusudi la Mungu ni tujifunze hivi vitu vyote vifanye kazi kwa pamoja. Haleluya. Nafsi yako kama haijaelimika, nataka ulielewe vizuri. Unajua ni kwa nini neno la maarifa, neno la hekima litatokea ndani yako. Kuna uwezekano umekwama, neno la hekima likatokea. Haleluya. Neno la hekima maana yake kitu ambacho kinatokea mbele. Kwa sababu utambui, nafsi, nia yako imekwama, mwili wako huwezi tambua chochote. Sasa shida ni hii. Kama nia yako itaelimika, neno la hekima litatokea. Nia yako kama itaelimika, so unajua itakwama. Hapo ndio kutokuamini kunatokea. So roho inasema, lakini nia yako inakuambia huu ni uongo. Haleluya. Ndio sababu anasema anatakasa roho, nafsi na mwili. Hivi vitu vyote vifunction pamoja. Kimoja kisiwe juu ya kingine. Roho ikiwa juu ya nia, roho itakuwa inaleta mafunuo, itakuwa inakuonyesha mambo, lakini nia yako itakataa siku zote. Itakwama, itakwambia haiwezekani. Hapo ndio tunaingia kwa kutokuamini. Na wakati wote roho inaachilia kwenye nia. Nia lazima ifanye nini? Nia inaanza kuwatch, si ndio? Nia inaanza kuwatch. Kweli? Itawezekanaje? Sioni kitu. So ndio sababu anasema nini? You need to renew your mind, si ndio? Urenew nia yako iwe safi. Wakati roho inamulika kwenye nia, nia inakubaliana, inasema hivyo ndivyo ilivyo. Haleluya. Watu wengi roho zinakuwa sharp, lakini nia zao bado kuna shida. Tunatumia ushahidi wa ndani, si ndio? So ushahidi wa ndani unakuja, nia yako inakwambia no, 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 haiwezekani. Hii kitu hapana, wewe hujaona vizuri. So unabaki kwamba unapokea maongozi ya roho, lakini ndani yako nia yako inakwama. Haleluya. Jiulize ni siku ngapi haya mambo yamekutendekea. Wewe si niambie unakuanga sober kila kitu. Najua wote tumejikuta kwenye hii mitego wakati mara mingi, si ndio? Tumejikuta kwa hizi mitego. Roho, nafsi na mwili zinahitaji zifanye kazi kwa pamoja. Ona, nisikie chenye nasema ni hiki. Tuko kanisani. Kuna mtu yuko kanisani, shingo, kuna msisi hapo unamuuma. Umemuuma kwa wiki moja, amekuja kanisani, anatafuta uponyaji, anaumia. Lakini kuna namna amejikaza, huwezi jua. Ama tumbo inauma hapa kwa kitovu hapa. Alafu roho yako haijaleta kitu kwenye nia yako, na nia yako haijapokea kitu.
Haleluya. So mwili wako wewe utareact. Utahisi uchungu hapa hivi. Haleluya. Utaanza kuhisi uchungu. Wakati unahisi uchungu, sijaiumia shingo. Unahubiri lakini unasema moyoni, sijaiumianga shingo, shida iko wapi? Ni tumbo jai niumia hapa. Kumbe alafu nia yako inakwambia unahitaji, shetani anakuletea mashambulizi. Shetani analeta nini? Mashambulizi. Unaona vile nia inakupoteza. Maana ichaelimika, haya ni mashambulizi. Ndio unasikia mtu anaweza akasema, naona kuna mashambulizi nyingi sana inakuja hapa sana, inarushwa hapa. So wakati utaomba utakuwa unaombea tumbo lako, lakini bado hujajua kuna mtu aliye na hiyo shida, si ndio? So utahitaji kutambua kukubaliana ndani yako. Roho number one, roho haihitaji mafundisho. Roho inajua. Haleluya. So roho mfano inaweza ikatambua kuna mtu ana shida. Sasa roho ita connect kwenye nia yako, italeta, alafu itatiririka kwenye mwili wako. Sasa wakati ambapo unaweza ukahisi ndani yako, unahisi kama ni mguu ilikuwa inakuuma, nia yako inahitaji tembea katika imani. So nia yako inafaa ijue kinacho happen kwangu si mimi. Kuna mtu huko kanisani, lakini nia inaanza kusema hivi. Na sasa kama utasema kama uko hapa shingo linakuuma hapa mahali na akose mtu wa kusimama, watu watasemaje? Watu watanionaje? Haleluya. So tayari unafanya nini? Umekwama. Haleluya. Ushahidi wa ndani umekuja kwenye nia yako, unasikia huzuni na unataka kusafiri. Naanza kusema hii huzuni ya nini hii? Unaipotezea. Baada ya kujua ushahidi wa ndani unakuonyesha kuna kitu mbele. Haleluya. Aidha kuna hatari. Unahitaji kuchukua hatua fulani. Unahitaji kuchukua hatua ya imani. Haleluya. Kama ulikuwa mnasafiri na wengine, waambie ninahisi hatari kwenye hii safari. Tunaweza tukaomba na hiyo hatari ikaondoka. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa hivi vitu vina sasa ona unasikia mguu unahubiri kidogo mguu ikateguka, lakini unajikaza tu watu wasione mguu imeteguka. Badala ya kuambia na mguu wangu kwa nini kateguka? Na imetoka nikasikia uchungu. Nasimama kwa imani. Nasema kuna mtu hapa kanisani alipokuwa anatoka kwenye nyumba alitembea mguu yake ikateguka, na alipokuja amekuja akifuruta furuta hiyo mguu pole pole, hata licha kuwa anajikasa lakini anaumia. Ni nani huyo? Na ukitaka sasa, kama nia yako inataka utaaibika kama hata simama. Mara mingi usio unasema mtu ainue mkono, unasema amini kwenye umekaa. Haleluya. Hapo hapo kwenye umesimama, amini, nataka kukuombea. Haleluya. Sasa unahitaji kuchallenge nia yako, si ndio? Maana nia inakuambia sasa kama utaitisha na asisimame mtu kutakuaje, utaonekanaje? Sasa badala ya nia kushinde kukurudisha kule, unasema najua kuna mtu anayo shida. Amini Bwana tuombe. Alafu muombe. Haleluya. Kama mguu yako ilikuwa inaumia, utaomba utasikia mguu yako imerelax, iko sawa. Kama ni hapa machungu, kama ni chungu hapa, utaomba unasikia kumetulia. So una right ya kumwambia najua kabisa hilo tumbo lililokuwa linakuuma limenyamaza. Haleluya. So kama ni mwingine anaweza, utasikia akisimama hapa akisema alikuwa mimi. Ni kweli umeomba tumbo langu limefanya nini? Unajua shida, hebu sikia. Wewe unaweza ukasense tumbo linamuuma mtu kwa kitovu hapa. Wakati unasema kunaye mtu tumbo linamuuma kwa kitovu hapa na ni uchungu sana, ningependa asimame. Alafu mtu anaanza kusema anaweza kuwa mimi kweli, ama anaweza kuna mwingine labda, na nikisimama watu watasemaje? Unaona vile nia zinafanya kazi. Sasa wewe hujakosea, lakini na huyo mtu ambaye anaumia anaanza kuochi ndani yake. Tuko pamoja? Sasa wakati anaochi atasimama? Ha? So wewe utaonekana ulikuwa muongo. So ni vitu ambavyo unahitaji kuelewa. Ndio unaweza ukasema you are right, lakini mtu anaweza kataa kusimama kwa sababu ya uoga, si ndio? Nia yake imejaa hofu. Kanisa mzima kama hii Watu wajue kwamba ninaumwa hapa chini ya kitovu. So unaweza ukakosa kuinuisha mtu mkono, lakini ukaomba. Haleluya. Tuko pamoja wateule wa Bwana. So Wakristo wengi wanajitwika mzigo kwamba nataka nimsikie Mungu. Narudia, Wakristo wengi wanajitwika mzigo kwamba nataka nimsikie Mungu. Yaani unajitwika tu mzigo, mimi nataka nimsikie Mungu, nataka nimsikie Mungu. Yesu alisema mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Haleluya. Ukisoma Matthew chapter 11 28 mpaka 30, mzigo wake ni mwepesi, nira yake ni laini. Elewa, Mungu tayari yuko katika ulimwengu wa mawazo yako. Mungu tayari. Wewe unasema nataka, naomba nimsikie Mungu. Naenda kwa maombi, nataka nimsikie Mungu. Elewa, tayari Mungu yuko katika ulimwengu wa mawazo yako. Haungojei Mungu aseme. Yeye anasema, lakini shida wewe haujawahi discover ni Mungu anayesema na wewe. Haleluya. Siku moja tutajifundisha, si kama nafikiri inaweza kuwa kwa hili somo. Kuna mahali anasema huyo Roho akija atawafundisha. Kuna mahali anasema atawaambia mambo mengi. Sitaishikaje? Kuna najua ni kwa Yohana. Nitawakumbusha. Kuna mahali anasema nitawakumbuka kwa habari ya mambo, kwa habari ya mambo yote. Tutafikia huko. Tujue huwa anatukumbushaje. Haleluya. Unajua Roho huwa anatukumbusha. Usifikirie Roho ataenda kwa neno kukumbusha kusoma ama kukumbusha hapo ulisoma hivi. Haleluya. Mungu huyo anafanya kazi kwenye mawazo. Haleluya. Ndio sababu mfano mnataka kufanya kitu kanisani, mmekwama, alafu mtu mmoja anakaa na wazo na alikuwa tu katikati yenu, alafu ile wazo linakuja linatuliza mioyo yenu. Haleluya. Wewe unafikiria ni wazo lake? Nitawakumbusha kwa habari ya mambo. Wewe unasema ni mimi nimeongea. Anasema unajua mtu ambaye anakumbushwa na mtu amekwama. Si ndio? Umekwama, umefika mahali hujui cha kufanya. Alafu wazo linatokea. Alafu shida tu huwezi mpa Mungu tukufu useme ashukuriwe Bwana wa majeshi. Unaanza kujipika nini? Kifua. Mimi najua siwezi kuhama.
Yohana 14:26.
Yohana 14:26. Tutafikia huko. Itakuwa tamu sana by the way. Ni tamu sana. Ndio hiyo siku tutajifunza hiyo, ndio utagundua ni mara nyingi Mungu anakukumbushanga mambo. Alafu ona Mungu akishakukumbusha unajua unasema nini? Kai. Yaani ilikuwa rahisi hivi tu. Yaani ona nimesunguka, kumbe ilikuwa tu kitu rahisi hivi. Wewe unafikiria ni wewe. Unahitaji kama hapo unasema Bwana nakushukuru sana. Lakini wewe unaua unasemaje? Kwani ilikuwa tu kitu rahisi hivi bwana? Yaani rahisi tu na tunasunguka kumbe tu kitu rahisi rahisi tu. We jifunze. Haleluya. Naambia somo hili ni tamu, tunajifunza kweli, tutafikia huko. Utagundua kumbe Mungu anakukumbusha mambo mengi, lakini kama unasema kumbe ilikuwa nafikiria ni kitu ngumu, kumbe ilikuwa tu kitu rahisi hivi tu. Wacha kujipiga kifua. Wewe mwenyewe ulikuwa umekwama. Kama Mungu angeingilia, ungebaki tu umekwama. Haleluya. Haleluya. Kwani hujawahi kuwa na shida unatafakari kitu namna kufanya siku ya kwanza, siku ya pili, mtu akijaribu kukuuliza hata ujui, mwezi naisha, mwezi mwingine naisha, mpaka unafika mahali unakasirika, una give up. Lakini siku moja, mwaka mzima, jibu la mwaka mzima linakuja tu within a minute. Alafu unasema kwani huu mwaka tu mzima kabisa kweli hiki kitu kilikuwa tu kitu hivi tu cha rahisi hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Tutajifunza mambo haya. So Mungu tayari yupo katika ulimwengu wa mawazo yetu. Haleluya. Anaposema Wewe unaposema unatamani ujue mawazo ya Mungu, unakuwa unamaanisha unatamani utambue mawazo ya Mungu. Ukisikia mtu anasema ninatamani nijue mawazo ya Mungu, si vibaya kusema natamani kujua mawazo ya Mungu. Haleluya. Badala ya kusema Bwana sema nami, sema natamani kutambua mawazo ya Mungu. Tayari yapo. Haleluya. Unajua mawazo yapo. Mungu amekuongoza, anakuongoza. So badala ya kusema Mungu sema nami, omba natamani nitambue mawazo ya Mungu yaliyo ndani yangu. Haleluya. So ninaposema, mwamini anaposema kwamba unaposema unatamani ujue mawazo ya Mungu, utakuwa unamaanisha unatamani utambue mawazo ya Mungu yaliyo ndani yako. Haleluya. So kwenye maombi sasa ni kama hiyo ni right ya kwamba Bwana, tamanio, shauku la moyo wangu ni nijue mawazo yako. Namaanisha nini? Nitambue mawazo yako yaliyo ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Isaiah 55:6 mpaka 7 na 7. Kitabu cha Isaya, nabii Prophet Isaya. Prophet Isaya. Isaya 55. Soma 6 na 7.
Isaya 55 mstari wa 6. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Ona kitu nataka sikia hapa. Mtafuteni Bwana madamu anafanya nini? Siku zote Mungu anafanya nini? Anapatikana. Sasa sikia. Ukisikia mtu anasema amsikii Mungu, ni kwa sababu yeye mawazo yake yako mbali na Mungu. Ukisikia mtu anasema simsikii Mungu mimi, ni kwa sababu mawazo yake yako mbali na Mungu. Shida si kumsikia Mungu, mawazo yake yako mbali na Mungu. Anasema maana mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Sasa utaniambiaje umsikii Mungu? Ni kwa sababu mawazo yako yako mbali, mawazo yako yako mbali. Ndio sababu anasema huyu mtu mbaya ache njia yake, kwa sababu hata huyo ndiye anasema oh, nangojea nimsikie Bwana. Na mtu asiye haki aiache mawazo yake na amrudie Bwana. Bwana atamrehemu. Bwana atarejee, arejee kwa Mungu naye atamsamehe kabisa. Sasa sikia. Ukisikia mtu anasema nini? Amsikii Mungu, ni kwamba nini? Mawazo yako yako mbali na Mungu. Hayawasi yaliyo ya Mungu. Maanake hayawasi yaliyo ya Mungu. Anayoyawasa sio ya Mungu. Nataka kukimbisha kidogo. So kwa makini. Ukisikia mtu anasema simsikii Mungu, jua kwamba mawazo yake yako mbali na Mungu. Hayawasi yaliyo ya Mungu. Sasa unaweza ukajua namna ya kumsaidia. Haleluya. Kisha mtu anasema mimi simsikii Mungu Bwana, jua mawazo yake yako mbali na Mungu. Si kwamba Mungu yuko mbali. Ni nini kiko mbali? Mawazo yake. Biblia inasema anapatikana na yu karibu zaidi. Manake kama umsikii, shida haiko kwa Mungu. Shida iko wapi? Kwako wewe. Unachokuwa unafikiri ni mwili. Unachokuwa unafikiri ni mwili. Mwili utakutanganya umuone Mungu kuwa mbali wakati yuko ndani yako. Unachokuwa unafikiri ni mwili. Mwili utakutanganya, Mungu utakutanganya umuone Mungu kuwa mbali wakati yuko ndani yako. Mwili utakutanganya, utakuonyesha kwamba Mungu yuko mbali na wewe, ni wakati ambapo Mungu yuko ndani yako. Sasa sikia, turudi kwenye kitabu cha Isaya 55 verse 6, verse 7. Mtu mbaya na aiache njia yake. Haleluya. So hapa kuna njia na hapa kuna mawazo. Vitu vingapi? Mtu mbaya aiache njia yake. Asiye haki aache mawazo yake. So hii inatuonyesha kama Mungu anajieleza kwenye njia zetu na mawazo yetu. Hii inatuonyesha nini? Kama Mungu anajieleza kwenye njia zetu na mawazo yetu, so Mungu anaweza akajitokeza, anaweza akatokea kwenye njia zako, anaweza akajitokea kwenye mawazo yako. So kama Mungu anaweza akafanya hivyo, nasema kama Mungu anaelekeza, yani anaelekeza ama anajieleza kwenye njia zetu au mawazo yako, maana yake Mungu anajieleza katika njia yako na mawazo yako. Kama anaweza akakuongoza kupitia njia zako, anaweza akakuongoza kupitia mawazo yako. Kama anaweza akaleta maongozi kupitia njia zako au mawazo yako. Maana anasema mwenye njia mbaya aache, kwa sababu Mungu anataka adhihirike kupitia hizo njia zako. Haleluya. Utaona hivi vitu vile viko karibu. My friend, utagundua kwamba Mungu kuongoza siku zote, lakini wewe hujawahi tambua. So inaonyesha kwamba Mungu anajieleza katika njia zetu na mawazo yetu. Ndio anasema mtu mbaya aiache njia yake na mtu asiye haki aache mawazo yake. Anasema hivyo kwa sababu Mungu anapokuja kupitia njia zako hauta discover kama unategemea, kama unajitegemea mwenyewe, kama uasi yaliyo ya Mungu, kama njia zako si za Mungu. Manake utajikuta Mungu anapokuongoza wewe unawaza yasiyo ya Mungu siku zote. Matthew chapter 5 verse 16.
Rudia hiyo, kama inaonyesha kama Mungu anajieleza.
Kama Mungu anaelekeza, kama Mungu anaelekeza kwenye njia zetu na mawazo yetu, maana yake Mungu anajieleza katika njia yako na mawazo yako. Na mawazo yako. Kwa sababu anasema na mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Matthew 5:16. Kama Mungu anaelekeza kwenye njia zetu na mawazo yetu, maana yake Mungu anajieleza katika njia yako na mawazo yako.
Mathayo 5:16.
Matthew chapter 5 verse 16. Nimesema ndio sababu Biblia inatuambia na mtu mbaya aache, mtu mbaya na aache njia yake na aache njia nini? Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. 5:16 Matthew.
Inasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Ya, maana yake ni nini? Kuna mambo tunayafanya, kuna mambo tunayafanya ni kielelezo cha uzima wa Mungu ndani yetu. Kuna mambo tunayafanya ni kielelezo cha uzima wa Mungu ndani yetu. Watu wakiyaona yale wanamuona Mungu ndani yetu. Hii inaonyesha maana yake kuna mambo tunayafanya ni kielelezo cha uzima wa Mungu ndani yetu. Haya, mwamini anaweza akatenda dhambi kupitia nafsi, si ndio? Si ndio? Kupitia nia yake, si ndio? Anaweza akatenda dhambi wakashirikiana na mwili. Mwamini anapotenda dhambi, manake amejiwekea hukumu wa kusikia sauti ya Mungu. Mwamini anapoingia kwa kutenda dhambi, anakuwa amejiwekea hukumu wa kumsikia Mungu. Ni yeye mwenyewe amejiwekea ule hukumu wa kumsikia Mungu. Anakuwa amefanya dhamira yake kuwa ngumu kuweza kutambua sauti ya Mungu. Rudia. Mwamini anapotenda dhambi, anakuwa amejiwekea hukumu wa kusikia sauti ya Mungu, na anakuwa Amefanya dhamira yake kuwa ngumu kuweza kutambua sauti ya Mungu. Mwamini anapotenda dhambi amekuwa amejiwekea hukumu wa kusikia sauti ya Mungu, na anakuwa amefanya dhamira yake kuwa ngumu kuweza kutambua sauti ya Mungu. Maana sauti ya Mungu haiko nje, bali iko ndani yako. So wewe mwenyewe unakuwa umejiwekea hukumu, umejiwekea ukuta. Umejiwekea ukuta wa kutomsikia Mungu. Mwamini anapotenda dhambi amekuwa amejiwekea hukumu wa kusikia sauti ya Mungu, anakuwa amefanya dhamira yake kuwa ngumu kuweza kutambua sauti ya nani? Ngumu kuweza kutambua sauti ya Mungu. So chochote kinachokuwa cha mwendelezo, chochote kinachokuwa cha mwendelezo kinafanya dhamira yako kuwa ngumu ya kuamini. Chochote kinachokuwa cha mwendelezo kinafanya dhamira yako kuwa ngumu ya kuamini. Kitu unachofanya kwa mwendelezo, chochote kinachokuwa cha mwendelezo kinafanya dhamira yako kuwa ngumu ya kuamini. Yaani chochote ambacho unakiwekea mwendelezo. Mfano, ulitanganya jana, ukatanganya leo, ukaendelea kufanya nini? Kutanganya. Jana, ukatanganya leo, kesho ukatanganya, kesho kutwa ukatanganya. So ukaendelea hivyo, mwendelezo. Inafanya moyo wako kuwa mgumu. Chochote ambacho, yani umetanganya jana, ukatanganya leo, kesho, kesho kutwa, itasababisha moyo wako kuwa mgumu. Haleluya. Itasababisha moyo wako kuwa mgumu. Mambo mengi inahubiriwa kwenye dhamira zetu. Mambo mengi inahubiriwa kwenye dhamira zetu. Mambo mengi inahubiriwa kwenye dhamira zetu. Nataka sasa uwe makini hapa. Na kitu cha msingi hapa. Mambo mengi inahubiriwa kwenye dhamira zetu. Dhamiri ama dhamira yako inashawishika upesi. Dhamira ya mtu huwa inashawishika upesi. Dhamira ya mtu inashawishika upesi. Kwa sababu inakuwa haijajengwa katika neno la kweli. So dhamira isiyo ambayo haijajengwa katika neno la kweli huwa inapokea mahubiri kwa wingi. Unajua nikizungumzia mahubiri hapa kwenye muktadha kwenye nimesema, yani kila kitu kikukuja, kila kitu kinachokuja inashawishika. Haleluya. Si lazima iwe kanisani, kule kwa barabara inashawishika haraka. Haleluya. Watu walikuwa wanazungumza twende, bwana, tukitaka tufaulu, tunataka twende tutafute kazi. Tukitaka twende tupate kazi, tutafute irithi. Haleluya. Tutafute irithi. Dhamira ambayo haijajengwa katika neno la Mungu ni rahisi kushawishika. Haleluya. Kuna shida unapitia, mtu anakuja anakuambia, alafu mwenyewe unasema, hata pastor amekuwa akiomba, amekuwa akiomba lakini bado sijaona kitu. Anakuambia, wewe unajua nini? Kuna mzee Karomandira mahali. Ukienda tu hapo atakukalisha kwa ile nyungu yake. Nakwambia ukitoka hapo, mimba direct, mtoto direct, kazi direct. Huyo mtu anafutwa kazi direct. So dhamira ikishapokea, kama haijajengwa kwenye neno la Mungu inafanyaje? Imeshashawishika. Twende Bwana, twende. Twende. Iwezi hata kataa, twende. Haleluya. So kama hujajifunza kumsikia Mungu kwa mambo madogo madogo, kama utajifunza kumsikia Mungu kwa mambo madogo madogo, utamsikia Mungu kwa mambo makubwa makubwa. Unajua unahitaji kwanza kumsikia Mungu kwa mambo madogo madogo.
Hivyo unapoendelea utaanza kumsikia Mungu kwa mambo makubwa makubwa. Haleluya. Haleluya. Sasa kama mambo madogo madogo huwezi msikia Mungu, wewe unataka tu makubwa makubwa, utamsikiaje? Mtu asiye haki ni mtu asiyewasa sahihi. Mtu asiye haki ni mtu asiyewasa sahihi. Matendo yasiyo haki yanatokana na mtu kuwasa visivyo sahihi. Mtu asiye haki ni mtu asiyewasa sahihi. Matendo yasiyo haki yanatokana na mtu kuwasa visivyo sahihi. Matendo yasiyo haki yanatokana na mtu kutowaza. Ndio sababu anasema tumesoma Matthew. Matthew ilikuwa Matthew what? 5 what? 16. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona nini? Matendo yenu mema. So mtu asiyekuwa na matendo mema manake awasi visivyo. Haleluya. Awasi visivyo. Mfano, uzinzi, udanganyifu, ugomvi, matukano na mambo mengi, si ndio? Kama unawasa mambo haya, manake matendo yako yatakuwa yasivyo. Haleluya. Hayatakuwa mema mbele ya watu. Wewe unawasa tu komvi, unawasa tu vitina na mambo mengi, udanganyifu, matusi. Yaani hiyo ndio unawasa tu vile ambavyo utamtusi huyo dada mkikutana na yeye, utamwambia mambo yote yaliyo kwenye moyo wako. Namna gani unafikiri vizuri? Namna gani mtu anafikiri vizuri? Namna gani mtu ufikiri vizuri? Ni kufikiri neno la Mungu. Ni kufikiri neno la Mungu. Neno la Mungu ni maongozi ya Mungu ndani yetu. Unajitiisha kwa mawazo ya Mungu au neno lake. Ona. Namna gani unafikiri vizuri? Ni kufikiri neno la Mungu. Maana yake nini? Unajitiisha kwa mawazo ya Mungu. Ninajua mawazo ninayowazia. Ninaposoma neno la Mungu linanipa cha kuwaza. So mawazo yanayotokea ndani yangu ni kwa sababu nimelisoma neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu lita generate mawazo ndani yako. Alafu utayachimba mpaka yakupe picha. So mtu ambaye ameliweka neno la Mungu kwa wingi ndani yake anakuwa amejaa mawazo ya Mungu ndani yake. Haleluya.
Haleluya.
Anakuwa amejaa mawazo ya Mungu ndani yake. So unajitisha kwa mawazo ya Mungu au kwa neno lake. Anasema unafaa ujue neno lake liko juu sana kuliko mawazo ya mwanadamu. Neno la Mungu liko juu sana kuliko mawazo ya mwanadamu. Isaiah chapter 55 verse 8. Isaiah 55 verse 8. Anasema hivi, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. So mtu ako na njia zake bado. Ndio anasema mtu mbaya aache njia zake. Kuna njia za Mungu na kuna njia zako kama mwanadamu. Mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Haleluya. Asema Bwana. So inamaanisha neno la Mungu li juu zaidi ya mawazo ya mwanadamu. Watu wana kuna mahali tulisema, anasema hivi, na arejee, hiyo verse 7, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Naye atamsamehe kabisa. Sasa sikia kitu. Watu wanasamehewa, watu wanasamehewaje? Watu wanasamehewaje? Watu wanasamehewaje? Wewe hebu rudia kwa wewe kusema hiyo.
Watu wanasamehewaje?
Watu wanasamehewaje? Haleluya.
Watu wanasamehewaje?
Eh?
Watu wanasamehewaje?
Samehewaje?
Watu wanasamehewaje?
Watu wanasemewa aje?
Ai.
Wanasamehewa aje?
Ni kwa sababu mawazo yake si mawazo ya mwanadamu.
Watu wanasamehewaje? Ni kwa sababu mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu. Unajua mwanadamu unaweza tinda kusamehe mwenzako, si ndio? Si ndio? Wewe unaangalia kila alikufanyia, unasema no, acha tu ikae. Lakini mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Maanake ndio sababu atawasamehe. Kwa sababu mawazo Mungu anawasameheaje watu? Anawasameheaje watu? Kwa sababu mawazo yake si mawazo ya wanadamu. Haleluya. So mstari wa 7, kutokuwa haki manake ni kutowaza vizuri. Haleluya. Si tumesema hivi, mtu kutokuwa haki manake ni kutowaza vizuri, ni kuwaza visivyo. Haleluya. So kama Mungu anavyofikiri si kama sisi wanadamu. Kama Mungu anavyofikiri si kama sisi wanadamu. Kama Mungu anavyofikiri si kama sisi wanadamu, tunahitaji kutubu. Maana yake tuwaze kama anavyowaza yeye. Narudia. Kama Mungu anavyofikiri si kama sisi, tunahitaji kutubu. Maana yake tuwaze kama anavyowaza yeye. We need to repent ili tuwaze kama anavyowaza, tufikiri kama Kristo anavyofikiri. Haleluya. Haleluya. Daniel chapter 2, 27 na 28. Naelekea kumaliza. Tukija tukuje, tukirudi hapa next Sunday tutakuja na habari za maono, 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 maono. Wow. Nimekaa bila kupitia kitabu cha Danieli mpaka nakaa kama nasahau, lakini hiyo siwezi sahau sana.
Danieli 2.
Danieli 2, 27 na 28.
Inasema, Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Ni hizi. So Nebukadneza, ona, Mungu alileta ndoto kupitia kwa Nebukadneza, si ndio? So Mungu alileta maono. Nataka hapa sasa tuwe makini hapa. Hapa tuwe makini hapa sasa. Nebukadneza alikuwa si mtu mwenye haki. Si ni sawa? Nebukadneza alikuwa mtu mwenye si mtu ambaye si haki. Ama Nebukadneza alikuwa mtu mwenye alikuwa si mtu mwenye haki. So Mungu anawafunulia hata wenye dhambi kilicho mbele ama kilicho mbeleni. Mungu anawafunulia hata wenye dhambi. Ukisoma hii story ya njozi utasikia kwamba alisiona zile njozi kwenye kichwa chake, kwenye mawazo yake. Njozi zinatokea kwenye kichwa chake. Ukisoma hiyo story vizuri, kuna mahali wanazungumza hivyo. So Mungu anafunulia, Mungu anawafunulia hata wenye dhambi kilicho mbele. Mfano, rais anaweza kufunuliwa kitu ambacho kiko au kitatukia kwenye nchi yake kwa sababu ni kiongozi. Rais anaweza kufunuliwa kitu ambacho kiko au kitatukia kwenye nchi yake kwa sababu ni kiongozi. Kwa sababu ni kiongozi. Nataka hapo uwe makini sana. Mungu anaongea na kila mtu. Mungu anaongea na kila mtu. Uwe ni mwenye dhambi, uwe si mwenye dhambi, Mungu anaongea na kila mtu. Mfano, kama kuna issue kwenye familia, kulingana na utaratibu wa Mungu ataenda kwa baba. Kama kuna issue kwenye familia, kulingana na utaratibu wa Mungu anaenda moja kwa moja kwa kiongozi. Haleluya. Yeah. Unajua ni vigumu sana Matthew, mtoto anaambia baba Mungu anasema hivi. Unajua baba atashangaa, si ndio?
Italeta shida. Ndio ona, kulingana na utaratibu wa Mungu. Rudi kwa anaitwa nani?
Yusufu. Sasa Yusufu ndio sababu alileta shida. Maana si baba, maana si baba.
Wakati wa Farao.
Sasa kama baba ndiye angeona Yusufu atakuwa ABCD ingeleta shida. Lakini sasa Yusufu yeye ndiye aliona akawaambia.
Mtu Sasa Yusufu aliona ikaleta shida, si ndio? Sasa wacha turudi kwa Farao. Farao alikuwa kiongozi. Bwana alisema na yeye kile ambacho kinaenda kutukia. Licha kuwa hakutambua njozi inamaanisha nini ndoto ile, si ndio? So kulingana na utaratibu wa Mungu anaenda direct kwa kiongozi. Sasa ona, Mungu anaongea na kila mtu. Mfano kama issue iko kwenye familia kulingana na utaratibu wake ataenda kwa baba. Hivyo linapotokea jambo au linatokea jambo, linapotokea jambo, mtu wa kwanza wa kusema ni wa kusense anafaa awe ni kiongozi. Jambo linapokuja kutokea, mtu wa kwanza anafaa asense jambo linakuja kutokea, anafaa awe ni nani? Kiongozi. Haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Unafaa uwe mtu wa kwanza kusense jambo before mtu mwingine. Nebukadneza alipata ndoto. Tumeona Danieli 2:28. Hebu soma 28.
28 inasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwako siku za mwisho, na njozi za kichwa chako.
Afunuaye siri. Alafu ndoto yako na njozi za njozi zinatokea wapi? Yeah. Ndoto sitoki rohoni. Ndio sababu tutajifunza mbeleni maono ya wapi, yaliyofungwa, yaliyo wazi na yaliyo ndani. So wewe umejaza ndoto hapa, alafu unasema Bwana mimi ni muotaji ndoto. Kwa hiyo Mungu atusamee, tulitokea huko. Mtu alikuwa anasema ya nahitaji kuota ndoto. Alafu alikuwa anasema kama uoti kuna nini? Shida. Ndoto si kichwani. Mawazo yako inakuwa imejaa. Lakini muamini anahitaji kutambua kutokea wapi? Kwa sababu Mungu anakaa wapi? Kuache. Lakini hapa hata Farao walikuwa wenye si haki, lakini waliota. So ukituambia umejaa njozi nyingi na ndoto nyingi, wewe acha mambo yako bwana. So Mungu alimjulisha Nebukadneza kupitia ndoto na njozi. Amesema njozi za kichwa chako. Hivyo ndoto ni za kichwani pamoja na njozi. Ndoto pamoja na njozi ni za kichwani. Ndoto alizoziota kichwani, aliota kwenye ufahamu wake au akilini. Amesema njozi za kichwa chako. Hivyo ndoto ni ndoto za kichwani pamoja na njozi. So ndoto alizoziota manake, ndoto alizoziota zilikuwa kichwani, aliota kwenye ufahamu wake au akilini. Zilitokea kwenye ufahamu wake au zilitoka kwenye akili yake. So ni Mungu aliyempa mawazo. Ni Mungu aliyempa mawazo kwenye kichwa chake. Mtu ambaye hajaokoka, Mungu hawezi, atatokeaje ndani na akai ndani? Mtu ambaye hajaokoka, manake Mungu atatokea either kichwani, atakuja kwenye akili, kwenye mawazo yake. So anaweza ota ndoto, anaweza pata ndoto, ama anaweza ona maono ya nje au maono yaliyofungwa. Tutajadili hayo mbeleni. So alimpa hayo mawazo kwenye kichwa chake, akilini au kwenye ufahamu wake. Sasa sikia. Sikia. Danieli alijua kupitia ufunuo kwamba Mungu alimjia Nebukadneza katika mawazo ya kichwa chake. Danieli alijua kupitia ufunuo. Danieli alijua kupitia ufunuo kwamba Mungu alimjia Nebukadneza katika mawazo ya kichwa chake. Verse 29 na Danieli 2.
29 inasema,
Vumilia tu kidogo. 29, ngoja iko wapi Mungu? 29, ehe.
wewe e mfalme,
Wewe e mfalme.
mawazo yako yaliingia moyoni mwako,
Unasikiaje?
yaliingia moyoni,
Mawazo yako yaliingia moyoni mwako.
kitandani pako, ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa.
Ehe. Ehe. Sasa sikia maneno hapa. Ndoto aliota kwenye kichwa chake. Manake aliota akilini, kwenye ufahamu wake. Ndoto aliyoiota Nebukadneza aliota kwenye kichwa chake. Manake namaanisha nini? Aliota akilini au kwenye ufahamu wake. So Danieli alijua kwa ufunuo kwamba Mungu alimjia Nebukadneza kwenye njozi kichwani mwake. Nimesema hivi, ndoto aliota kwenye kichwa chake, yani aliota kwenye akilini au kwenye ufahamu wake. So Danieli alijua kwa ufunuo kwamba Mungu alimjia Nebukadneza kwenye njozi ya kichwani mwake. Mstari wa 29 anasema neno, so kuna neno moyoni. Kuna neno moyoni. Ndio neno nia. Neno moyoni ni neno nia. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako, yaliingia kwenye nia yako. Neno moyoni pale ni neno nia. Neno moyoni ni neno nia, mind. KJV inatumia neno mind, not heart. So kwa maneno mengine, kabla Nebukadneza kuna wakati, ona, andika alafu angalia hapa. Tunajifunza mambo mazuri by the way. Nataka kuone kitu. Turudi kwenye mstari wa 29. Soma 29.
29 nasema, wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako, ya mfalme,
Mawazo ya nani? Haya ni mawazo ya Mungu. Kuna kitu nataka uone. Kitu cha kwanza hapa kuna mawazo ya nani?
mfalme, moyoni mwako.
Yaliingia wapi? Kama yaliingia moyoni, neno mind nia, si ndio? So maana yake yaliingia kwenye mchakato. Alikuwa anachakata. Alikuwa anawasa, akiwasua. Haleluya. Alikaa mahali akaanza kujiongelesha mwenyewe. Sikia maneno hapa. Kwa maneno mengine, kabla Nebukadneza kuna wakati alikaa akaanza kuwaza sana kuhusu nchi yake. Kama kiongozi, kuna wakati unakaa unaanza kuwaza sana kuhusu familia yako kama baba wa nyumba. Bwana, kama ufanyangi hivyo wewe unahitaji tukupeleke nini? Kupeleke emergency room. Ona, ndugu Joshua, before Mungu aseme na Nebukadneza ambaye si mwenye haki, kuna wakati Nebukadneza amekaa kama kiongozi wa nchi. So akaanza kutafakari sana kuhusu mambo yanayofanyika kwenye nchi yake kama kiongozi. Haleluya. Alitafakari sana kuhusu nchi yake. So, Daniel chapter 5, 7, uruke usome 9 na 10. So, ona. Danieli, ona, wakati Nebukadneza alikaa akitafakari, akifikiri kuhusu nchi yake. Wakati Nebukadneza alikaa mahali akiwaza kuhusu nchi yake, Danieli alikuwepo. Danieli alikuwa alijua anawaza? No. Lakini Mungu, Danieli alitumia njia ya Mungu kupata ufunuo kwamba, maana anamwambia mfalme, kwanza Mawazo yako yaliingia moyoni mwangu. Maanake kuna wakati mfalme ulikaa ukaanza kufikiria, ukaanza kutafakari kuhusu nchi yako. Haleluya. Alitumia nini? Ufunuo wa Mungu. Haleluya. Hakutambua kwa akili zake, si kuwaza kwake. Ni kama kile ambacho Yesu anamwambia nani? Petro, haya si mawazo yako. Haleluya. Umewaza kama vile Mungu, ni Mungu amewaza kupitia wewe. Haleluya. Hebu soma Daniel chapter 5. Iko wapi?
Mstari wa 7 inasema,
Ngoja tu kidogo. Daniel chapter 5, tufungue Biblia zetu. Daniel chapter 5 verse 7, alafu utasoma 9 na 10.
7 inasema, mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia, wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
Verse 9 na 10.
Mstari wa 9. Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukabadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa.
Kaangaika sana. Maanake walishindwa kutafsiri maandiko yaliyoandikwa kwa ukuta, si ndio? Hiyo story tunaijua.
Yeah. Basi malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake, akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, E mfalme, uishi milele. Fikra zako zisikufadhaishe, wala uso wako usibadilike.
Hebu soma 11.
11.
Yuko mtu.
Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa tunafaa kuona na kujifunza kwamba Mungu anafikiri kupitia wewe. Mungu anafikiri kupitia wewe. Hivyo kama Mungu anafikiri kupitia wewe, hivyo mawazo ya Mungu yanakuwa ni mawazo yako. Mawazo ya Mungu yanakuwa ni mawazo yako. So lazima tujifunze, lazima tujifunze mwendelezo, lazima tujifunze mwendelezo wa kujifunza, mwendelezo wa kujifunza katika burden za Mungu, katika burden za Mungu, kwamba Mungu anafikiri kupitia sisi. Lazima tujifunze mwendelezo wa kujifunza katika burden za Mungu, kwamba Mungu anafikiri kupitia sisi. Unajua mawazo ya Mungu kama anafikiri kupitia sisi, manake ni kama unajua Roho Mtakatifu ni roho wetu. Umeshajifunza hiyo? Tutajifunza siku moja. Roho wa Mungu ni roho wetu. Haleluya. Maana ni roho pamoja na sisi. Tumeunganika, tumekuwa roho moja. Sana kuwa ni roho wa wanadamu. Haleluya. Tutajifunza mbeleni siku moja. So mawazo ya Mungu na mawazo yako, nimesema kwamba lazima tujifunze mwendelezo wa kujifunza katika burden za Mungu, kwamba Mungu anafikiri kupitia sisi. Mawazo ya Mungu na mawazo yako. So Mungu anafikiri alichofikiri kupitia wewe. Mungu anafikiri alichofikiri kupitia wewe.
Huwezi ukakaa ukasema nasikia Bwana anafikiri. Ukweli ni kwamba wakati Mungu anafikiri kupitia wewe, utafikiria ni wewe unayefikiri. Kwa sababu tunajifunza, wewe unafika mahali unaainisha. Hapa kuna maongozi ya Mungu anasema ndani yangu. So Mungu alifikiri kuhusu salvation. Ndio sababu nimeongea kitu hapa, najua huenda umejiuliza swali. Nimesema Mungu nini? Mungu anafikiri alichofikiri kupitia wewe. Unaweza niuliza anafikiri alichofikiri aje? Mungu alifikiri kuhusu wokovu kwamba deal done, salvation deal done, yaani wokovu umefanyika. Ukisoma kitabu cha Mwanzo alifanya kila kitu akamaliza. Manake kitabu cha Mwanzo kilikuwa kinaelezea kuhusu wokovu, na Bwana akasema aliona kila kitu kiko sawa. Haleluya! Alikamilisha wokovu miaka iliyopita. Till that. Ndio Biblia inasema akapumzika siku ya saba. So manake Mungu alifikiri kuhusu wokovu kwamba deal done, kutumia kusudi lake jema. Alitumia kusudi lake jema. So sikia hiki, mawazo ya Mungu ni mwendelezo kuhusu wokovu. Mawazo ya Mungu ni mwendelezo kuhusu wokovu. Mawazo ya Mungu ni mwendelezo kuhusu nini? Habari za wokovu. Anafikiri mpaka leo. Wewe unakaa mahali unafikiri fulani anahitaji injili, unafikiria ni wewe. Mungu anawaza kupitia wewe, huyo anania anahitaji injili. So amefikiri tayari. Sasa Mungu amefikiri na anakiri kupitia wewe. Amefikiri kuhusu wokovu, alafu anakiri huo wokovu pia kupitia wewe mwanadamu. Haya, sikia hii. Si kila wakati yanakuwa ni mawazo ya Mungu. Si kila wakati yanakuwa mawazo ya Mungu. Si kila kitu utawaza unaanza kusema hii ni Mungu, hii ni Mungu. Ha, Bwana, Bwana ndiye anawaza. Na kufundisha kuainisha, si kila wakati yanakuwa ni mawazo ya Mungu. Hivyo Mungu anafikiri leo kupitia wewe kutimiza kusudi lake jema. Mawazo yakija, si kila mawazo ni ya Mungu, lakini kumbuka kwamba Mungu anafikiri leo kupitia wewe kutimiza kusudi lake jema. Haya, ninajuaje kwamba hili si wazo la Mungu? Unaweza andika kwenye notes zako. Utajuaje kwamba hili si wazo la Mungu? Maana nimesema si kila wazo linatoka, si kila wazo utasema ni wazo la Mungu. Utajuaje kwamba hili si la Mungu? Utajuaje kwamba hili si la Mungu? Utajuaje si wazo la Mungu? Ninaliruhusu neno la Mungu kama upanga liweze kutofautisha. Tulisoma na Sunday moja hapa kitabu cha Waebrania. Neno lake linakawa, linakawanya mawazo, linachoma mpaka kukawa. Linakawa mawazo ya mwili, ya roho, ya nafsi. So ninajuaje hili si wazo la Mungu? Nitaruhusu neno la Mungu kama upanga liweze kutofautisha. Linachoma. Litachoma ndani yangu. Kuchoma tulisema ni ile hali ya kukawa. Haya ni mapenzi ya Mungu, haya ni mapenzi yako kama mwanadamu. Linakawa. Unaliruhusu neno la Mungu kila mara ndani, liingie ndani yako ili liweze kukawa, liweze kuchoma, liweze kukata ndani yako. Yaani nikasema wakati mwingine linapochoma unaweza ukasikia uchungu. Si mara zote utasikia raha. Mfano, Mama si anafaa ende matanga? Si ndio mama? Faa ende matanga. Lini? So ikiwa Mungu ataniongoza nikwambie usiende Thursday, uende ile siku. Akwambie uende ile siku wanasika Sunday. Mama atasemaje? Si mnisaidie?
Lazima niende kwa ajili ya mpangilio.
Lazima. Shosha amefanyaje? Alinilea. Lazima nikuweko. Kumbe Mungu amejua sababu. Sababu nyingine ambayo Mungu anajua, ujue utaanza kusema sasa nitakuta wameshasika, utaniambia. Kumbe Mungu anajua ita extendiwa. Watasika saa 12 za jioni na utakuwa umefika. Lakini kuna namna Mungu amekuepesha. Aidha kuna barabarani kulikuwa na shida. Mungu amekuepesha. Lakini sasa mwanadamu, so wakati Mungu analeta mawazo yake utasemaje? Hii ni chungu. Itakuwa rahisi. Wewe umepanga safari maji unaambiwa usiende hiyo siku na wengine. Utasikia raha. So ni furaha. Lakini unahitaji kufanya nini? Kutii. Kujitisha katika mawazo ya Mungu. Hiyo ndio nasema si mara zote wakati linachoma. Maana wewe umepanga Thursday jioni. Na kunawezekana Mungu, wazo la Mungu kwako, Mungu hajapanga hivyo. So linachoma, alafu unakuja kupata conclusion, Mungu hataki niende Thursday jioni. Utafurahiaje? Nitaambiaje wenzangu ambao tunafaa tuondoke na wao? Wakati nitaambia Mungu ameniambia niende Sunday, watanielewaje? Je, tutaendelea kuwa na uhusiano na wao kwa sababu ya uamuzi wangu? Haleluya. Haleluya. Unajua neno la Mungu linakata, linaainisha, linachoma. Wakati mwingine mmepanga kitu. Hebu niambie, mmepanga muende mahali na wengine, safari imeiva. Alafu jioni ya mnafaa mkutane asubuhi mapema saa 10, saa 10 na saa 11. Alafu Mungu wewe anakuambia wewe usiende hiyo safari. Usiende hiyo safari. Hebu niambie, moyo wako ulikuwa umeshahama tayari umeenda kwenye safari. Hapo ndio mtu atasimama aseme na kukemea shetani. Hapo ndio utaanza kusema hapa najua si Mungu. Hivi nawaza vibaya. Shetani hataki kazi yenye nafaa iende kufanyika huko ifanyike. Hawa watu wamenitegemea mimi. Mimi ndio kiongozi. Nakosaje kuenda? Hata Mungu anajua. Naye anakuambia usiende. So wewe unafikiria utaambiaje watu kwamba unafaa upigie simu hiyo masaa Bwana anakuambia usiku. Before ulala amekuambia. So unafaa anza kuwatafuta. Mimi asubuhi sitakuwa. Siendi. Kwa nini uendi? Hapo ndio unasikia mtu anakuambia wewe na Mungu wako potelea mbali. Ujinga wewe. Mnaabudu mashetani mkituambia mnaabudu Mungu wako. So wewe utahitaji kusimamia wazo lako ama la Mungu. So utaenda safari ama utaenda?
Sita.
Itabidi usiende. Haleluya. Haleluya. So wakati si kila wazo linakuwa la Mungu. Na wakati mwingine wazo la Mungu likija linaweza likapangua mawazo yako yote. Bwana akwambia utaanza fresh. Umeanza huduma, umefikisha kwenye unafikiria, alafu anakuja na kukwambia, utapomoa kila kitu, utaanza upya. Sasa Mungu nitaambiaje watu kanisani sasa? Niwaambie neema imekuja. Tithe natoa. Wewe unaelewa hiyo tithe ndio inanilinda hivi. Sifanyi kazi kwa sababu tithe imenibana. Wewe unafikiria nitaanza kuambiaje watu kwamba ubatizo wa maji ni kivuli? Ilikuwa ni point. Nitaanzaje Mungu? Nitaanzaje? Watanielewaje? Wewe unafikiria Mungu ni kweli watu wataendelea kukaa hapa kanisani, si wataenda wote?
Nawezaje kuambia toba sio kulia?
Eh? Nitaanzaje kuambia vile nimewazoesha? Nitaanzaje kuambia kupiga mkuu kitoa machozi si topa? Nitaanzaje? Enenda kwa imani. Si tumefundishwa na Judy? Sasa kuenenda kwa imani utakubaliana na wazo la Mungu. Haleluya. So unafikiri ni rahisi? Ha? Wakati mwingine mambo ya Mungu yakija si mteremko, ni mlima. We. Hawa pia ni nywe.
Wewe unakuja kitu chenye umeamua kufanya alafu unaambiwa usifanye wewe.